Kweli imekushinda subira, umeka mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana, sasa ndo nini kaka, tuseme haujui nawe.
Yakitumia pesa mimi natumia uchawi. Yakitumia nguvu mimi natumia mishale. Yanapita mchana mimi napita usiku. Yanapita chini mimi napita juu. Tutakuja tuonane na humu ndani azikwe mtu leo.
Kweli imekushinda subira, umeka mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona.
Hii kweli kwa mtazamo wangu hayupo sahihi hata kidogo, eh? Baba yake hata kwenda kumpumzisha bado tayari anaanza kupambania mali, eh? Hivi inaleta picha gani? Maana namuona hivi hivi, mimi nikategemea kwamba yule ndugu yao yule mchuzi cha pombe pombe yule, ikajua ndo dogo atakayekuwepo mtata mtata, lakini yule kaka yao mkubwa mwenyewe ndio amekuwa mtata, eh? Leo hii hata mzee bado mambo amekuwa hivi. Ah, sawa. Haya poa. Unaona? Lakini kila ukiangalia kuwa huyu Galaxy hayupo sahihi, au wewe unaonaje ndugu yangu?
Kikweli unaloongea ni sahihi. Galaxy anachokifanya si sawa.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe katika pita pita zangu pale niliwakuta, ila sikutaka kufuatilia sana, ila kuna vijimaneno nilivisikia
Ndio.
anaongea Galaxy anavyodai anataka zigawiwe zile mali. Sasa vuta picha, mali zinagawiwa vipi wakati baba yako mzazi yupo ndani, amekufa jana tu? Baba yako mzazi,
Chungu wa baba.
Hivi unajua uchungu wa baba?
Unajua mimi namuonea huruma sana yule ndugu wangu wa mwisho anayesoma wale yule. Hivi atapata kitu kweli kwa hali hii mtilingeu? Ila ndugu yangu, haya mengine si wengine hatuyahusu. Tuachie tu wenyewe tujue itafanyaje. Sawa. Sawa.
Tusije tukaingilia baadaye tukaja kuonekana sisi
ni wanafiki. Unaona iwe tu nani tunajua tena. Tuache tu discuss.
Okay.
Poa, wewe tu.
Mjomba, mimi nimekuita hapa kwa swala moja tu. Mjomba, acha kuwa kama mpumbavu. Wewe unajua kabisa uchungu wa familia yako. Unaujua uchungu wa babako mzazi. Tupo kwenye matatizo makubwa haya. Wewe baada ya kufikiria mambo ya maana tutoe mwili kwanza tukazike, wewe leo hii unaanza kugombania mali. Naomba mali, sijui kiwanja Kiwambansale, sijui wapi. Vitakupeleka wapi mjomba? Mbona unakuwa kama mpumbavu?
Mimi nikuulize swali aswa, hivi wewe kinachokuuma nini? Labda yule aliyolala mule ndani, yule marehemu, wewe ni nani yako? Ni nani yako?
Shemeji yangu.
Shemeji yako?
Ndio.
Mimi ni nani yangu?
Baba yako.
Wewe shemeji yako mimi. Hivi sasa wewe ukawe na uchungu sana na shemeji yako kuliko mimi na baba yangu, si ndio? Sikiliza nikwambie. Kama unaona tunakuchelewesha, basi wewe nenda kafanye shughuli zako, nenda. Huyo atazikwa hata kama wewe haupo, kwa sababu sisi ni familia. Marehemu amekufa, ameacha vitu, inatakiwa tukae na familia tuyajenge. Kuna moja, mbili, tatu, nne, baadaye twende tukafanye masuala ya msiba. Wewe inakuhusu nini kwani wewe? Mbona unapenda kunifuatilia? Kwa ushapangwa na wewe. Huwezi kunikalalisha mimi wewe. Wewe nani? Hii familia inakuhusu nini? Toka kama unaona tunakuchelewesha, toka.
Mjomba, hayo mambo kweli yangekuwepo, lakini bado tushatoa mwili ndani na kwenda makaburini kuzika. Tukirudi tungejadili hayo mambo. Lakini mjomba, wewe unapurukushani za hapa na pale hivi na vile, ili mradi tu kupata mali za urithi. Mjomba, zitakupeleka wapi hizo?
Nisikilize, hayo masuala ya kizamani. Nilikuwa ninakuona mtu wa busara sana, pia nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani hiyo kanzu uliyovaa Nilikuwa najua umevaa vazi la busara na kuheshimu, lakini ni heri hiyo pesa yako ya kanzu ungevaa kijola ukakaa na wenzio kule ndani mkaanza kuongea. Hayo ni masuala ya kike.
Shida wewe mjomba, una haraka ya kupata mali. Kama usipothamini kidogo, hata kikubwa huwezi kushukuru. Kama usipomthamini Mwenyezi Mungu, usipomthamini binadamu mwenzako, hata Mwenyezi Mungu huwezi kushukuru. Nikwambie tu mjomba, tufanye maamuzi, tukazike, tukirudi hayo mengine. Hivi unafikiria babako ndani kuna barafu mule? Ndani kwenu kuna friji mule useme hata ganda? Mjomba, punguza akili finyu basi. Wewe umekuwa mtu mzima. Kazi ya midevu ya nini sasa hiyo? Bora sasa kama unasema hivyo, tukuachie mwili wako, sisi tuondoke. Na kususa sisi hatuwezi kwa sababu ile ni familia yetu kama uko kwa ndugu yangu wewe. Ndio maana nikaona nikutoe huku tuje kuongea. Lakini mjomba hauelewi, hauelewi, hauelewi.
Wewe kama unaona tunakuchelewesha, basi wewe nenda ukafanye shughuli zako. Na labda nikuambie hapa hatozikwa mtu mpaka tukae tujue marehemu kaacha nini, hana kitu gani, kila mtu afe na chake. Tutachukua maiti, tutaenda tutazika. Na kama unaona wewe hilo tunakuchelewesha, umekaa hapa tangu asubuhi mpaka saizi uko hapa, nenda kafanye kazi zako. Kwa nini wewe ikuume sana ikiwa wewe shemeji yako, mimi baba yangu?
Mjomba, kama tadino tudani.
Acha unafiki bwana.
Nikwambie tu mjomba, tufanye hili swala, mimi naendelea kukusihi. Lakini kama utaona unaongea pumba, endelea.
Hawa vipi? Mimi nilijua tu na yeye kashapangwa tayari. Waje waniseti seti, waniseti seti. Nimesema hivi, mali ya baba yangu, baba amefariki, lazima nijue kaacha nini. Na mimi kama mkubwa nichukue changu, alafu baadaye ndo sio ile mipango yetu watu waende kuzika, tukae chini tuyajenge, watatufunga funga kamba tu hapa hapa. Nishasema hazikwi mtu na nimejua mipango yenu.
Kweli imekushinda subira, umekaa mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana.
Nimewaita hawa vijana, tunataka tupeane majukumu kabisa, kwa sababu hawa ndo majirani zako kuja kuzika.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa bwana wewe nitakupa pesa ufuatilie kuni kwa mzee Anda Nenga pale, si mnamfahamu wote? Au anko hapa na wewe, nyinyi mtaenda kuandaa nyumba ya mzee ili kuongeza nguvu, mtampitia na ile Mkoi na Mgina mkachimbe kaburi kule malaloni, sawa? Alafu wewe utaenda kufuatilia sanda msikitini, sawa?
Sasa
Pamoja na jeneza, kosa jeneza hata kitanda cha kamba ili kwenda safari yake ya mwisho mzee.
haina shida.
Na shemeji mchuzi.
Na ingine labda nikukumbushe tu. Unajua kwenye hili jambo inatakiwa kuna vitu vingi vinatakiwa hapa. Kwa hiyo umesahau vikombe. Sasa wewe bwana, inabidi uende kwa mzee Ngolo Mbujwa ukachukua vikombe. Sasa kuna vikombe aina mbili pale. Kuna hivi vikombe vyenye X, achana navyo. Chukua hivi vya njano, maana hivi vyenye X vibovu. Chukua hivi vya njano ili tuweze kuvifanyia shughuli. Usisahau.
Haina shida.
Sawa. Sasa mimi kaka niko hapa. Nikirudi tuzungumze tuchukue huo mchele.
Oya, kila mtu anajua jukumu lake.
Haina shida.
Basi fanye hivyo.
Namjua bwana safari.
Basi mimi ngoja naenda kwanza hapa afu tunakuja tuchukue huo mchele.
Ah, sawa.
Hamna shida.
Wewe njoo chukua hela ya kuni.
Mdogo wangu, mimi najua utakuwa unajisikia vibaya sana, ila kitu kikubwa ambacho nahitaji uwe sasa hivi, ninatamani sana unisupport kwenye hiki kitu ambacho mimi nakipinga, kwa sababu mirathi ambayo baba ameiacha au mali ambazo zipo, yote ni kwa sababu yako. Usipate mawazo yoyote wala ukaumie moyo kuhusiana na masuala haya ambayo kaka anataka yafanyike. Wewe na Mchuzi ndio watu mliokuwa mnamhudumia baba hapa. Kwa hiyo mi siwezi nikakubali tugawane wala tuuze kitu chochote, kwa sababu unahitaji kusoma bado huko shule mpaka utakapomaliza shule. Ninachokuomba tu kikubwa, tumuombee baba katika roho na kweli, ila masuala haya ambayo yanaendelea ya kaka sitaki kabisa uyafikirie.
Sawa dada, nimekuelewa. Mimi siwazi kuhusu kaka, Mdomoni mali. Mimi siwazi mali alizoacha baba. Ila dada, mimi nachowaza masomo yangu.
Rujaina, mdogo wangu, usijali. Ndiyo maana mimi niko hapa. Nitapambana kadri niwezavyo ili uweze kufikia malengo yako. Siwezi kukubali ndoto zako ziishie njiani. Unahitaji kutengeneza maisha yako ya baadaye. Haya, nyamaza basi.
Unajua kwenye mipango ya Mungu sisi hatuwezi kuipangua. Na kawaida sisi huwa tunapanga, ila Mungu ndio mtekelezaji wa yote haya. Leo hii baba yetu hatupo naye tena duniani, manake ameshafariki. Lakini kitu kikubwa nilichokuitia hapa, na kipindi cha uhai wa baba yetu alipambana, alitafuta rasilimali kidogo na zipo. Kwa hiyo wazo langu mimi, kabla bado hatujafanya lolote, kabla bado hatujapanga mipango yote ya mazishi nini, kwa tungekaa kama wanafamilia, kama sisi ndugu kwanza wanne, tunatakiwa tukae tu yapange kwamba je, hizi mali tunafanyaje?
Una akili kweli wewe? Hivi ninajiuliza wewe ni mtu ambaye ninayekufahamu ama ni mtu ambaye sikujui? Eh? Unajua vitu ambavyo nilikuwa navisikia nilijua kama vile watu wanakusingizia. Kumbe ni kweli kabisa umekusudia babako mzazi kabla hajafa, hajazikwa wala kwenda kuhifadhiwa mahali popote pale. Unataka watu kuanze kugawana mali. Hivi kaka, unajua thamani ya baba wewe? Unajua kweli utu wa baba uko vipi wewe? Mimi naumia, ninaumia, natamani usikie uchungu ambao mimi nausikia. Hakuna mtu ambaye unaweza ukamwita baba badala ya baba kuondoka wala mama. Kila mtu anajua atakiwa kujua thamani ya baba yake na mama yake. Ungepaswa kuwa mstari wa mbele kwenye kutetea babako kwanza ahifadhiwe, kwa sababu wewe ndio kichwa cha familia. Hivi umeshajiuliza kwamba leo baba amelala, hawezi tena kuamka, haamki. Unaweza ukamwita baba akaitika tena? Unaweza ukamwita baba akaitika?
Kwa hiyo mimi sio binadamu, si ndio?
Haijalishi, thamani ya mzazi ni kubwa katika hii dunia. Hata kama babako akiwa mwenda wazimu, akiwa chizi, hajiwezi, lakini ndio baba, ndio mama. Mimi nitamwita nani tena baba? Najisikia uchungu kwa sababu mimi na wadogo zangu hakuna mtu mwingine ambaye tunaweza tukamlilia tena. Hata kama alijenga kibanda cha udongo, hata kama alikuwa hawezi kutushomesa tukafika mahali pakubwa, lakini bado ni baba.
Yaani unangoje, najua yani kama ungekuwa msanii basi ungekuwa mwimbaji sana mzuri. Na najua tangu shuleni kwako ni mtu wa kuimba ngonjera tu ngonjera. Sasa nisikilize vizuri. Mimi hichi ninachokifanya ni kwa maslahi yetu sisi. Wewe hujui mashangazi na wajomba mimi nawajua. Tukishaenda kuzika tukirudi hapa hakuna kitakachoendelea.
Tafadhali, ninaomba nisikilize kaka. Hakuna kitu ambacho kitauzwa wala kitakachogawiwa kabla babangu sijaenda kumhifadhi mahali ambapo anatakiwa kupumzika. Sikutegemea kama ungekuwa na akili mbovu na chafu kiasi hicho. Sitamani kusikia maneno ambayo unaniambia katika ngoma za masikio yangu. Umekuwa mtu mkatili, mshenzi, usiyekuwa hata na akili. Yule ni babako. Ng'ang'ania vitu ambavyo unahisi kwako vina thamani. Utakuja siku moja ukumbuke maneno yangu, utamtafuta kumuita baba.
We mzembe sana wewe. Yaani katika vijitu vizembe mzembe. Yaani umepata kibwana, unaishi mjini, kibwana tena kishalobalo, unataka kunizunguka zunguka. Sasa sikiliza. Hapa leo hazikwi mtu mpaka nijue mali za mzee zipo wapi na kuna mali ya aina gani, ni mashamba manne nayajua, nyumba mbili nazijua, amniambii kitu chochote. Na hapa leo ndani leo panachimbika leo. Na kwa hii hali tuliyofikia, tunataka tukae tuyajenge, tupange nini tunachotakiwa tufanye. Unajua msiba upo ndani, baba hajazikwa unajua.
Sasa mimi nikaona kwa muda huu malumbano mengi tu yaache. Sijui umenielewa vizuri. Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Mimi kuna kitu kimoja nimefikiria ili tuokoe muda na tumalize hayo vitu, kila mtu asambaratike. Kuna wazo nimefikiria. Shika karatasi. Umemwona mtoto wa nyuma? Huyu binti wa nyuma. Huyu ni mtoto wa mzee Ndombogani pale kwenye mkorosho.
Nimemuona. Usijua anazaliwa mimi namuona.
Kipindi anazaliwa yule ndio ile shamba la chini kule la bi mdogo ile la mkeo ya baba yule marehemu ndio lilikuwa linanunuliwa. Maana nakupa hivyo historia ujue. Sasa ukaona labda nasema kitu ambacho sikijui. Shika, tuachane nayo. Shika na hii.
Samahani kidogo.
Bila samahani.
Kaka Mchuzi, dada Fadhila anakuita mara moja.
Dada Fadhila. Hapo ndani. Sawa. Kuna maswala namalizia kidogo nitakuja.
Sikiliza nikwambie. Mwambie aje, kwa nini asije yeye hapa? Mwambie aje. Mwambie kaka Mchuzi.
Kaka. Kaka unakosea. Mimi si nimeshakwambia kalia sana mpaka. Hebu nenda kamwambie mimi nakuja. Kuna mambo namalizia nakuja.
Karatasi hiyo ili tusiwe na malumbano wala makelele makelele. Tufanye kitu kimoja. Mpaka sasa hivi tunafahamu bali kuna mashamba mawili na nyumba mbili. Sasa mimi wazo langu, tuache malumbano. Yaani wewe unatoka uandike kwamba mimi Mchuzi bin Lende nimekubaliana na kaka yangu Jalasi Lende kugawana mali hizi, ambaye mimi Mchuzi na dada zangu wawili tutachukua nyumba hizo mbili, ila kaka Jalasi atachukua mashamba mawili, ambaye mashamba hayo moja lipo Bigwa na lingine lipo Mkuranga Kilamba Msale. Alafu chini unaandika majina, alafu wote wanasaini. Na yule dada yenu Fadhila yule, kwa sababu yule mjinga mjinga anamsikiliza sana yule mwanaume wake yule. Kama akikataa kusaini, tunamtafuta mtoto wa kike yoyote, tunamsainisha, zoezi limeisha, tunamchukua baba yetu, tunaenda kumhifadhi. Malumbano. Nini sisi? Hujanielewa?
Hebu wewe shika. Hivi wewe una matatizo gani?
Mimi
Yaani mimi nachokiona wewe unajaribu mimi kunichachamua. Unanizunguka huko unanichachamua, unanizunguka huko unanichachamua ili mradi tu niweze kukubali upumbavu wako unaoniambia. Mimi siwezi kukubali. Wewe mtu mmoja uchukue mashamba mawili, sisi watu watatu tuchukue nyumba mbili. Ninakuingia akilini kweli?
kumbe una akili. Mimi nimejua wewe umesoma, unajielewa, kumbe una akili. Mimi nachukua mashamba ambayo hajaanzishwa kitu chochote. Kama lile shamba la Bigwa ni poli poli kabisa. Nyinyi mnachukua nyumba ambayo viwanja vimejengwa na nyumba, manake nyinyi hamwendi kuanza moja. Nyinyi mnaenda kuishi kukaa, mimi naenda kuanza moja.
Haiwezekani.
Hilo la kwanza. Cha pili, mimi mkubwa, lazima hivi vitu viende, mkubwa apate kikubwa, mdogo apate kidogo. Alafu nikuibie siri. Unajua swala ni zile nyumba mbili, baadaye wale watoto wa kike unawazunguka, nyumba moja unawapa wao wawili, kwa sababu wale watoto wa kike mmoja akashaolewa na yule mwingine ataolewa, utatafuta mali zao, alafu hii nyingine hii inakuwa ya kwako wewe peke yako. Wewe uone hapo, wewe uone hapo vitu hivyo.
Hebu nisikilize. Hiyo historia yako hiyo wala haijaniingia. Kwanza nafikiria kama historia ya zamani, nakumbuka zamani sana. Kuna mtu mmoja alikuwa kamanda kipindi hiko, anaitwa Boimanda. Huyo yeye anakimbiza ndege kwa miguu. Ndege anapita juu, yeye anakimbiza kwa miguu. Kashika kipande cha mti mpaka anamuua. Ndio wewe.
Sasa sikiliza, mimi sio Boimanda.
Unajitia kamanda, unajitia medali. Humu ndani wote tukutii wewe. Sheria unaoitaka. Sasa mimi nitaanza kukutii leo. Sawa? Acha nitii sheria. Mimi siwezi kukubali upumbavu wako. Vipi hapo?
Najifanya Moses Fili.
Mjinga wewe.
Najifanya Moses. Sikiliza, mimi kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mnataka kunidhulumu mimi haki yangu? Ya jamaa vipi? Mimi kwa nini hataki kunipa haki yangu? Hii si haki yangu hii. Hii si haki yangu hii jamani, jamani. Mimi kwa hii tekniki pia shafeli. Subiri. Hapa hazikwi mtu.
Kweli imekushinda subira, Umeka mbele tamaa, sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba wakati huzuni imetuandama.
Nimekuita hapa tujadili hili swala kuhusu mambo yanayofanyika kaka yangu. Shehe. Uona wewe kidogo changamoto. Hivi hapa hakuna serikali za kijiji au za kitongoji, mwenyekiti wale?
Kijiji kama hiki kitakosa vipi? Maana huo ndio uongozi wetu ambao tunautegemea kwa kijiji.
Wapi? Inabidi tuwashirikishe na wao. Maana anawezaje kufanya fujo kwenye msiba wa baba yake? Anawezaje kuanza kudai mali kabla mwili wa babake haujaenda kuhifadhiwa sehemu inayostahili? Tuwashirikishe. Kama kuna wagambo tumkamate huyu, tumtie kamba. Maana mambo anayofanya ni ya kitoto. Mambo hayo unatakiwa labda ufanye wewe. Sawa sawa. Lakini nakuona ndugu yangu kidogo akili yako inafanya kazi. Na imefikia mpaka nazungumza hivi shemeji yangu kwamba naumia sana. Naumia sana kumuona mke wangu analia kwa mambo anayofanya kaka yako. Hatujaweza kumhifadhi baba yako. Yeye anaangalia mambo sio mwanzo kugawana mali. Hivi na wapi na wapi? Anapolia mke wangu mimi naumia. Na hili nalivalia njuga kwa sababu mimi nishaunganisha udugu mimi na nyinyi. Okay? Nalivalia njuga kwa sababu nishaunganisha udugu mimi na nyinyi. Unaelewa shemeji? Sasa basi. Nadhani ujue mimi ni mwanasheria.
Korosho msimu wake huo.
Au ndio uchawi wake?
Ah, hapana. Korosho ndio msimu wake.
Sasa basi. Nashukuru kwamba mke wangu pia akasoma. Kafikia mpaka form 4 mpaka nikamfungulia duka la madawa Ukonga. Aliko sahihi. Kwanza unaonaje kwamba tumvae mwenyekiti na kuita gambo kulikamata ile mama? Au unalichukuliaje swala?
Mimi kwanza nikupongeze. Unajua hili jambo kwenye kichwa changu ni jipi ili la kuniambia wewe mwanasheria. Lakini hata hivyo kabla hujaniambia nilivyokuona tu mavazi yako nikajua hapa kuna utofauti kati ya wewe na sisi. Utakuwa na neno. Mimi kwanza, ingawa tupo katika hali, kwanza nikupongeze. Najivunia. Ingawa tupo katika majonzi, hata nijipongeze. Unajua sio kazi ndogo mtu kama mimi ambaye wananidharau katika kijiji hiki na kuwa na shemeji mwanasheria. Angalia jambo lilivyoliweka rahisi. Mimi nilikuwa sijui cha kufanya, na yule kalogwa. Yule uchawi aliopigwa ni wa kitama ndogoyo. Kitama ndogoyo ukipigwa unanuka. Unanuka kuanzia akili zako, kila kitu. Wewe chochote tutachomwambia haelewi. Katu habadani hawezi kuelewa. Pale size bana. Hawezi kuelewa katu habadani. Na ndio maana kila tukimwambia kitu anakuwa hatuelewi. Mimi najivunia kwa wewe shemeji yangu, ingawa tunalingana kwa urefu. Kwa hata elimu umenizidi. Mimi hata nijishushe chini. Niwe kama pimbi hivi. Kwa sababu sio jambo dogo kwa wewe mwanasheria. Angalia jambo leo ulivyoliweka vizuri.
Sasa shemeji, inabidi tukubaliane mimi na wewe kitu kimoja. Sisi ndio tusimame kama wanaume. Achana na wale watu. Oh, unaona nini?
Ah, hazikupigi hizo. Hizo ni kama vidaka. Vidaka kikupiga bwana safari.
Mimi naogopa uchawi. Uchawi mimi naogopa.
Hapana.
Kweli imekushinda subira, umeka mbele tamaa, sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana.
Hazikwi mtu mpaka tujue bivu na mbichi. Mnanizunguka zunguka, mnanizunguka zunguka, mnanizunguka bado. Tazikwa mtu hapa leo kitanyeni kutachimbika. Kama kuna mwanaume aingie ndani.
Kama kuna mwanaume ingie ndani achukue mwili.
Shemeji.
Ndio tena sitaki.
Shemeji.
Wewe tena sitaki nilipokuambia. Toka mbele yangu. Yaani katika watu ambao nawachukia wanakuja kuharibu familia yetu, wewe unajua. Umekubali vipi?
Tupa panga chini. Huyo
Ngoja ngoja. Ngoja wewe, mnatafuta. Wewe mnatafuta balaa. Mnatafuta balaa. Mnatafuta balaa.
Funga nyuma.
Hiyo mnaolitafuta nyinyi ndo balaa. Yaani nyinyi mnalikoroga. Ni uchawi haumjui. Nyinyi si mnatumia nguvu. Nyinyi si mnatumia nguvu. Nyinyi mnatumia nguvu, mimi natumia uchawi. Mimi Mchuzi, mimi ndugu yako. Mimi ndugu yako Mchuzi.
Ndugu yangu ndio.
Usiwasikilize, usimsikilize
Na alokufa ndani baba nani? Si babako mzazi wewe.
Wewe kuhusu nini?
Si babako mzazi.
Ushemeji wa mchongo.
Sasa asante usiku babako mzazi mpaka mgane mali wewe. Wewe mpumbavu wewe una akili kweli?
Mali zako. Wewe unataka kutudhulumu.
Jinga wewe.
Ushemeji wa mchongo anataka kutudhulumu.
Huyu anategemea uchawi wa Kitina Anju.
Nakwambia hivi, tena uchawi wangu ulikuwa mpya. Sasa mmelikoroga na mimi.
Funga kaza kabisa.
Tayari hapo, mwekeni
Hapa
Tunakwenda naye kituoni, mweke kitu.
hapo.
Jinga.
Wewe unakwenda kituoni leo.
Mimi nakwambia tena wewe Mchuzi.
Wewe unakwenda kituoni.
Wewe sikiliza, mimi ndugu yako Mchuzi. Wewe ndange, ndange. Mimi wewe baba yako tunaruka naye usiku.
Wewe unakwenda kituoni leo, unakwenda kituoni.
Baba yako tunaruka naye usiku. Na baba yako ndio mimi alitaka kutoa, mimi nimekutetea. Wewe. Nyinyi mnalikoroga. Yaani nyinyi ni usiku ni halali humo ndani.
Baba, baba, baba. Babangu mimi. Baba. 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 Bangu. Baba. Baba. Mangu hapana. Hapana baba. Baba. Baba ni wewe hapa.
Kweli imekushinda subira, umekaa mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana, sasa ndo nini kaka? Tuseme haujui nawe, sivyo kuhusu na wewe pia. Wakati kafa jana, hata huyo mdogo wako Rujaina umemsahau tupate faida. Umekosa subira kati unajua baba kafa jana, kafa jana,